Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Napenda kuwatangazia rasmi kabisa na niweke hii kama habari kuu na ya mwanzo. Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Joseph Magufuli, ambaye sisi kwenye chama chetu na heshima kubwa ndiye mwenyekiti wa chama chetu, lakini sisi kama taifa la Tanzania tumepata bahati na tunamshukuru Mungu sana, ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Atachukua fomu wiki hii. Sasa ni lini, ni vizuri nitawaambia tena, maana nami napenda tuwe tunazungumza mara kwa mara kwa maana ya kuendelea kupashana habari. Lakini wiki hii mgombea wa CCM ndugu yetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli atachukua fomu, na atachukua fomu kule jijini Dodoma. Na siku ile ya kuchukua fomu nitawatangazia ili wote macho yetu yawe pale ndugu yetu akichukua fomu, akiomba dhamana kwa mara ya pili baada ya kuwa amefanya kazi nzuri sana iliyotukuka, yenye kifani, iliyoandika historia na kuvunja rekodi, sio tu Tanzania, kwa sababu kuna pahala tumeshavuka viwango ulimwenguni kote. Hussein Ali Hassan Mwinyi, hiyo ndio habari ya mjini kule Zanzibar. Hivi katika kipindi hiki ambako asilimia zaidi ya 68 ya wanaofanya kazi ni vijana, unaweza ukafananisha Hussein Ali Hassan Mwinyi na jamani, juzi tulikuwa kwenye msiba nikaonana na mzee wangu yule mzee Madevu, nikasema ila mzee umekomaa. Tutamalizana naye mwaka huu kwa maana njema tu. Ni vizuri wazee pia wakati mwingine wale ambao wana dhamana wazitimize vizuri, wengine wakazitimize vizuri kusaidia malezi ya wajukuu kama ndugu yetu yule, na mtu ambaye ana fit pale Zanzibar na atakayekwenda kufanya mageuzi ya kurejesha kile ambacho Wazanzibari wanakisubiri baada ya awamu kuisha, tutakwenda na awamu nyingine, ndugu yetu Hussein Ali Hassan Mwinyi. Na tumesema staili yake ya uongozi itakuwa hii ya mzee John Pombe Magufuli. Ukizingua ni tumbu tumbua, tunaweka mwingine. Yaani pale Zanzibar watu kweli wajipange. Mimi nawahurumia wale ambao hawajafunguka mpaka saa hizi. Wewe ukijijua kabisa pale Zanzibar umeshazingua, anza utaratibu mapema, kwa sababu Hussein Ali Hassan Mwinyi mtindo wake wa ni ndugu John Pombe Joseph Magufuli pale. Mimi nawaachia Watanzania, hiki ndio chama ambacho kabla hakijaomba dhamana kishabadili wimbo wa taifa, kimefanya wimbo wa chama chao. Si kama unanielewa vizuri? Sasa hebu jaribu kufanya lisilofikirika na lisiloweza kutokea. Unanielewa? Kabla hujaomba dhamana ya kuwa kiongozi wa nchi hii, ushabadili wimbo wa Watanzania, umeufanya wimbo wa chama chako. Kwa hiyo Watanzania pale, sijui mnanielewa, wanabaki na nini? Mimi Watanzania naliacha hili kwenu, limetuuma sana. Tufanye siasa, lakini tusiguse vitu ambavyo vinatambulisha nchi na taifa la watu wanaitwa Watanzania. Halafu bila aibu tena kwa kujimwamba fai, mnatoka mbele mnasema mko sawa. Msomi yoyote wa sheria atanielewa nikisema iko maana kubwa kwenye legality na legitimacy. Unajua nchi hii inatambulishwa ulimwenguni. Nchi hii inatambulishwa ulimwenguni. Na kuambia kwa vitu kama vitatu hivi, na ninasema kwa ufupisho, kwa summary, vitu vikubwa vitatu. La kwanza, nchi hii inatambulishwa kwa jina lake. Nchi hii inatambulishwa kwa jina lake. Inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi hii inatambulishwa kwa jina lake. Vitu vitatu vinatambulisha nchi hii. Cha kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiingereza jina la nchi hii linaitwa The United Republic of Tanzania. Unapotembea pasipoti yako, unanielewa, imeandikwa huyu ni raia wa The United Republic of Tanzania.
Kokote anakoenda apewe ushirikiano. Jina la nchi linatambulisha nchi yetu. Mbili, bendera yetu inatambulisha nchi yetu. Unasema hiyo inayopepea hiyo ni nchi ambayo mimi ninatoka, inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, cha tatu kinatutambulisha sisi kama nchi na taifa la watu. Sifanye fanye mchezo mchezo hivi, ni wimbo wetu wa taifa. Wimbo wetu wa taifa. Mungu ibariki. Hiyo uwe Makonde, uwe Msukuma, uwe Msegeju, uwe Mnyaturu, uwe Mnyamwezi, uwe Mkristu, uwe Muislamu, Mbahai, au kwa kweli si hatubagui hata mshirikina, hiyo nyimbo ni yetu sote wote, na ndio inatutambulisha kama taifa la watu. Kichama mimi nimeshindwa kukielewa, nimeshindwa. Yaani najaribu kutafakari kila siku, nashindwa kuelewa. Nidhamu ni zero. Nidhamu, hasa nidhamu zero. Kutii sheria bila shuruti zero. Sasa ile kama haikutosha, ikaja ya wimbo wa taifa. Halafu bila aibu, bila aibu wanajenga hoja, tuambieni wapi tumevunja sheria. Kweli kweli kabisa. Hivi kuna sheria nchi hii ambayo inasema usichukue mke wa kaka yako? Iko? Iko. Lakini si unajua ni shemeji yako, si ndio? Iko? Haiko. Huyu ni mke wa kaka yako, mheshimu. Kwa hiyo kumbe wenzetu wanajifunga tu kwenye sheria, wanashindwa kufahamu ya kwamba what matters, kinacho matter, kilicho makini hapa, kuna sheria na kuna uhalali. Kiingereza tunasema kuna legality na legitimacy. Mtihani, mtihani, mtihani kila leo. Tumesema basi jamani, tufanye nao tu siasa tu, ndio kistaarabu, mvumilie. Ukishakuwa na jirani na matatizo, basi ishi naye hivyo hivyo, kwa sababu ni muungwana. But inapitiliza kila siku. Siku amerudi jamaa yao airport pale, unanielewa? Amerudi na kuambia siku ile watu hawakutembea barabarani, kwa maana ya wameamua kupita barabara zote, wamepita pita, pita moja, nyingine wanakwenda wenzenu hospitali, kazini, umenielewa? Wengine wanakwenda kuposa na vitu kama hivyo, piteni moja bana we, wamepita zote. Wamepita zote. Alafu si kwamba walikuwa wengi, ni kama walikuwa wanaenda zigzaga huko wanahamia huko, zigzaga huko wanahamia huko, zigzaga huko wanahamia huko. Mimi nimekutana nao pale studio, wapo huku na huku, huku na huku. Nikasema ai bwana, ndio hivyo, ukishakuwa ndugu yako hasara unafanyaje sasa? Mfano unatulia, unamwomba Mungu ambadilishe ili jambo mwenyewe hawezi kufanya hilo, unanielewa? Ni hasara hiyo, haiwezekani. Nafikiri mnanielewa. Unajua wamefika mpaka pale kwenye ofisi yao mtaa wa Ufipa, alafu akateje, umeona sasa, mbona hawajatukamata sisi? Ala, nikasema hivi kumbe mpango wao ilikuwa wakamatwe, au sio? Sasa hawajakamatwa, wanalalamika, mbona sasa hawajatukamata bwana, sisi ndio sisi bwana, na wengine mafisi, si ndio? Baada ya kusema hayo, ndugu wanahabari, nilikuwa naomba mnipelekee salamu hizi kwa Watanzania wote katika jiji la Dar es Salaam, ya kwamba tarehe 15 ya mwezi huu tutakuwa na tamasha kubwa kabisa la ndani la kutambulisha nyimbo za Chama cha Mapinduzi, tayari kwa ajili ya kabla ya kampeni, wakati wa kampeni na baada ya kampeni, wakati wa kusherehekea ushindi. Tumetengeneza nyimbo za kabla ya kampeni, wakati wa kampeni na baada ya kampeni, wakati wa kusherehekea ushindi. Tamasha hili lina jumla ya wasanii watakaoshiriki. Wasanii mmoja mmoja, wale wakubwa wako wasanii 109. Kimsingi hawa ni wasanii wote wa nchi hii.
Yaani hapa hakuna ambaye amebaki, unanielewa vizuri, na wote wameimba nyimbo za Chama cha Mapinduzi pamoja na bendi zetu katika Jamhuri ya Muungano kwa maana ya bara na Zanzibar watashiriki tarehe 15. Kuna jambo Uhuru pale tutalifanya tarehe 15. Kuna jambo pale Uhuru Stadium, wanamuziki 109 na bendi. Atakuwepo Diamond Platnumz, nafikiri mnamfahamu Nasib Abdul, Diamond Platnumz na kundi lake lote la Wasafi. Atakuwepo pale Alikiba na kundi lake lote. Atakuwepo pale Harmonize na kundi lake. TID anapambana, mtu wa watu, ametengeneza ni yeye na ile ni yeye, ilikuwa ya Magufuli ile. Haja mase wameichomeka kule Lafang, hawajamshirikisha, hawajamuomba. Koni mtie moyo TID mnyama. Uhuru kuna jambo. The list is long. Uhuru kuna jambo. Tarehe 15 ya mwezi wa 8 usikose. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu wa mbinguni awabariki sana.